Uturuki ni nchi ambayo imepakana na nchi ya Syria. Februari 6 mwaka 2023. Nyota ambaye pia ni mchezaji kutoka taifa la Ghana aenda kwa jina la Christian Atsu. Ni mchezaji ambaye alikuwa akikipiga kwenye klabu ya Hatayspor kutoka nchini Ghana mnamo mwaka 1992 mpaka mwaka 2023. Mchezaji huyu ndiyo amefanikiwa kutazama mambo yote ambayo yanaendelea duniani, na siwezi nikasema kwamba ameshatimiza malengo yake ama bado alikuwa na malengo zaidi ya pale alipokuwa amefikia. Tarehe 6 Februari mwaka 2023, taarifa za tukio ambayo limetokea nchini Uturuki, tetemeko la ardhi ambayo lilikumba nchi hiyo. Watu wengi sana walipoteza maisha, vifo vya watoto, wakubwa, wamama, wazee pamoja na vijana pia. Mchezaji huyu ni mchezaji ambaye amefanikiwa kucheza kwenye timu mbili ama vilabu viwili kutoka nchini Uingereza, na vilabu hivyo ni Newcastle United pamoja na Chelsea. Taarifa za kifo chake zimeripotiwa takriban siku mbili zilizoweza kupita mara tu baada ya mwili wake ambao ulikuwa bado unafanyiwa uchunguzi kutokana na taarifa ambazo zilitoka kwamba naye ni miongoni mwa wale watu ambao dhiaka ama gharika limewakumba kutokana na tetemeko la ardhi ambalo limeikumba nchi ya Uturuki. Lakini mpaka hivi sasa taarifa za kifo chake zimeshatolewa kwamba mwili wake umepatikana ukiwa umefukiwa ama ukiwa chini ya kifusi ambacho kimetokana na tetemeko la ardhi. Mchezaji huyu ni mchezaji ambaye ameipatia taifa lake mafanikio na maendeleo tofauti tofauti akichezea taifa la Ghana. Moja kwa moja taarifa za kifo chake zimeripotiwa mpaka hivi sasa. Mchezaji Christian Atsu mpaka umauti unamkuta alikuwa na umri wa miaka 31. Hii ni Kiswahili TV, usisahau kusubscribe.